Niko nataja huyu mama ambaye anakula mali ya marehemu, huyu Mama Samia Suluhu ambaye alipata nafasi, Magufuli akakwenda Jongomeo, yeye akapata nafasi ya kuongoza nchi ya Tanzania. Nataka niambie Mama Samia Suluhu, niko very sure huko Tanzania hakuna Mkenya anatembea na socks kwa barabara akiuza. Watanzania wako wamejaa hapa wakiuza socks na jacket kwa barabara. Unasema ati hamuna kitu mnajifunza Kenya. Sisi tuko na kila kitu ya kuwafunza nyinyi. Sisi tunafanya kazi ya kutranslate Kiswahili kwa Waganda na tunatranslatea nyinyi Kizungu kutoka hapa. Mama Samia Suluhu, serikali inaweza kuwa haishughulikii wewe, but Wakenya sisi tunajitambua, na hii shida yetu, we are a problem to you. We can still colonize Africa. Wacha tupigane na hii uchumi tumalize. Ati Mkenya ako na shilingi 3,000 haina kazi. We shall come to Tanzania and teach you a lesson. You cannot abduct a senior counsel, a person who went to school and took time to study. Ule lawyer alijitolea kuenda kuona Raila Odinga akiwa 24 years, a young girl, a Gen Z at that time, alikuwa Martha Karua. Kila lawyer alikuwa ameogopa. Alafu mama mwingine anafunga kitambaa nyeupe kwa kichwa na miwani, eti anasema ati anatuita sisi viumbe. Viumbe ni hawa watu wako wanaomba omba pesa hapa. Hapa hao ndio viumbe. Sisi ni watu tunajielewa bwana. Ati wanasema ati wanatulisha, kwani tunachukua bure? We give them money. Tanzania akija hapa apewe 40,000 Kenya shillings, anarudi kwao kununua shamba. Tunaweza nunua shamba na 40,000 Tanzanian shillings. It tells them that sisi tumejipanga. Na sikuwa nimeongelea hili swala na nilikuwa nimesahau. Thank you for the media for reminding me. As Kenyans tunakuwa na shida hapa, lakini mtu akituguza tunashikana tupigane na huyo mtu. Si lazima hata tukue marafiki, hiyo urafiki ishe kama mnatutukana. Hakuna Mkenya anachoma mahindi huko Tanzania, lakini Watanzania wanachoma mahindi hapa na sisi hatuna shida. Kwanza tunanunua, unaweza wacha Mkenya hapa ukule kwa Mtanzania. Tunawapatia kazi ya watchman, na ndio tumesema Waluhya tumechanuka, sasa tutawachia Watanzania wafanye hiyo kazi. Ama namna gani? Mnataka kukanyanyaswa namna hiyo? Leo nataka kuongelea mambo mengi kwa sababu kuna mambo imekuwa ikiendelea na sijawahi comment. Hello, Kiberenga. Ungekaa tu usimalize sana. Ungekaa kaa. Watu wamekuwa wakiongea mambo mengi, na wakati Mwaura alikuwa hapa nilimuuliza swali lakini hakujibu. Nikamwambia siku mambo ya nyumba za Mukuru kwa Njenga, the day after they had been given away to the people, mimi nilienda hapo. Unajua sikuwa nataka nikuja hapa niongelee vitu ambazo sijui, so I went there. Kuna picha nilituma kwa group wale mko kwa WhatsApp. So nikafika kwa gate. Hello. Unajua sitakuru. Kufika kwa gate nikasema mimi pia ni Mkenya, nimekuja kuangalia hizo nyumba, ndio nikipendezwa pia mimi niingie kwa hii mpango ya kutafuta nini nyumba. Kaniambia, "No, you cannot enter here." Hao watu waliambiwa wakuje baada ya siku ingine 10. Kauliza, mshapewa funguo tena siku ingine 10 ya nini? Nikasikia mama mwingine pale anasema mimi nilipewa funguo jana, but today I'm not allowed to enter the house. Na ndo nikaanza kujishangaa. Ule mama ambaye alipigwa picha na President Ruto kwamba amepewa nyumba. Nataka tutumie common sense kidogo. Wewe ndio umepewa nyumba saa hii, ndio unapewa ufunguo saa hii. Uliweka sofa saa ngapi? Uliweka curtain kwa hii nyumba saa ngapi? Na sisi tunajua the quality of seats ile watu wa Mukuru wananunuanga. Wewe kweli mtu wa Mukuru unaweza nunua leather seat ya 73,000?
Si kwamba na wadharau, I have stayed there. I know the things we buy. Ukiangalia utensils, kila kitu ni mpya, mpaka birika ya stima. Mukuru haununui birika ya stima, unanunua coil unaweka kwa jug, inachemsha maji. So we know these things. Ule aliandika script ya hiyo kipindi afutwe kazi. Kuna kipindi ambayo unaweza piga kipindi watu waamini kidogo. So tukiwaambia kwamba William Ruto hakuna kitu atafanya kusaidia Wakenya, we know what we are talking about. Mumeona kipindi ya Mukuru kwa Njenga. Juzi nikapigiwa simu na television station nyingine, ikaniambia wanatafuta mtu wa kutetea serikali. Wametafuta hawajapata. Mimi juu najua wale watu wanateteanga serikali hapa, nikawapigia. Ah, wapi? Unaweza enda utetee serikali? Anasema ai ai ai. Mimi huko siwezi enda. Hata leo asubuhi Spice FM na Radio Maisha walikuwa pale Aga Khan Walk. Mimi juzi nilikuwa mbali, nikapiga piga masimu, nikatuma hadi kwa WhatsApp. Ule mtu ako free aende akatetee serikali wapi? Aga Khan Walk. Nimefika hapo saa 4 wamefunga mitambo, hawakupata mtu. Kama hii serikali inafanya kazi, why are we struggling to defend it? Wanashinda wakituambia SHA inafanya. Wewe umewahi sikia Safaricom ikisema M-Pesa inafanya? Hapana. Kwa nini hawasemi? Kwa sababu M-Pesa inafanya nini? Kazi. Leo watu wametumatuma pesa hapa. So you don't have to come and explain to us that SHA is working. When it works, tutajua. But look at the people we are having. Leo tuko kwa nchi ya ajabu. Maombi imefanyika leo kwa hoteli. Makanisa ni mingi, lakini waliona the only place they can pray and God hears their prayer ni kwa hoteli. Maombi ambayo imecapture the attention of the Kenyan people kutoka kwa huu mbunge wa Dagoretti North ama sijui South, Elachi. Eti anaomba wabunge wapate nguvu ya kuregulate social media. Najua Mungu anachekanga, yani anaonaga maombi zingine mpaka anacheka. Niko najua maombi hiyo haikupita kwa hiyo ceiling ya hiyo hoteli, imebaki tu hapo. Let me warn these people in government, that you try and shut down social media. It is the only place that is allowing ventilation of our frustrations. Ukishakasirika uongee vibaya social media, hasira inapungua. Wakifunga hiyo, there will be no other way of releasing our frustrations. And one day it will burst. And when it bursts, we shall have nowhere to hide. And I want to tell you, ask yourselves, why are the young people bitter with you? Mbona vijana wamekasirika na nyinyi? What is it that you are doing wrong? We are living in a country where 22 million people do not know how to afford a meal in a day. 22 million people. Instead of thinking of how do we make things better for them, the social media, social media. Kuna huu mama ex-girlfriend wa Mithika Linturi anaitwa Marianne Kitany, kwa sababu alienda shule akasoma, and there is nothing as dangerous as having a good brain with an evil heart. All scientists wenye wanatengenezaga sumu, they have very good brains, but there is something wrong here. So Maria Keitany is a person who went to school, alisoma Columbia, USIU, amesoma. So ametumia hiyo akili kutengeneza mita ya kuangalia how much bundles are you using, which app are you on now, kiasi kwamba hata ukiwa kwako usiku umejifungia kwa nyumba, ukifungulia tu internet, serikali inajua this is Tom Otieno in Mukuru kwa Njenga, anatumia app gani? TikTok. He's watching a woman dancing. Your privacy will be taken away. Wale mna watchingi zile picha zenye lazima ufunge mlango ndo watch.
Watajua mahali huko. Hatuna watch Johnny Sins akitibu watu, serikali itajua. Hello? It has nothing with the regulation of social media. It has everything with invading our privacy. Na hii finance bill inakuja, it has nothing with the tax proposals. It has everything with extraction of private data. Sijui wanataka kupeleka hiyo data wapi, lakini kama mtanyamaza vile mnajifanya mnanyamaza, mumuachilia hawa watu wafanye hii mambo wanasema, ile siku mtakumbuka Joakim alikuja hapa akawawarn, it will be too late. Today, William Ruto knows he will come back to us to ask for votes, but you can see how he is running the country. Ni kama hajali kama wewe unamuona mbaya ama huoni, akirudi second term. Mimi saa hii nimepanga my travel documents ziko tayari, nitakuwa kwa TV na pesa ya kulipa ndege, hata kama ni kuuza shamba nitauza niweke hapo kwa sanduku. Nikiona tu president elect breaking news William Ruto, ndege JKIA mara moja mpaka Qatar. Wacha nikafanye kwa hoteli huko, nipikie watu mpaka hiyo siku nitasikia William Ruto ametoka kwa kiti. Nikimalizia, we have made it very clear that Ruto must go and one term is a reality no matter what the son of Sugoi does. We are remaining with two more questions. Who must come and what will he do different? Tunafaa tujiulize, why are we sending William Ruto home? One, because ameua watoto yetu. Mbona aliua watoto yetu? Kwa sababu walikuwa wanaulizia haki yao ya kujitegemea kiuchumi, na yeye ameshindwa kutatua maswala ya kiuchumi. The only way aliona ya kusolve hiyo shida ni kuua watoto yetu. How do we get out of this problem? Then we must vote for someone who is coming to manage our resources prudent, so that we don't come here after 2027 and start crying the same song under different president. Kuna watu wako wanatusaidia kupigana na William Ruto, na mimi nashukuru hao kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu, but najua hao hao watu pia ni shida ambayo tuko nayo. We cannot replace President Ruto with some of these people. They are the same, cut from the same fabric. The only difference is one is in government and the other one is in opposition. So we must look for people who actually are coming to work for us. Wewe, mimi sijataja mtu, but wewe ukitoka hapo uende nyumbani ujiulize, who is coming among the presidential candidates, who looks like they can manage our finances better. As we speak today, serikali iko tu na excuse moja, one, to deny you services and to overtax you. Ukiwauliza why are you denying our service, wanasema ile pesa tunakopa, we are paying debt. Ukiwauliza hiyo pesa mlifanyia nini, hawasemi. The president who is coming must tell us that atashughulikia hiyo deni. Juzi Rigathi Gachagua alisema William Ruto kutoka aingie kwa kiti mpaka saa hii ameiba approximately 4 trillion. Ndugu yangu, hakuna president amewahi iba hivyo, hakuna. Hata Uhuru Kenyatta wanasema ni mwizi na simtetea, aliwahi aliiba kidogo, lakini hakufikisha hata 1 trillion. Huyu ni mtu anaingia na ananunua bank bank, yes, ananunua bank. Umewahi ona serikali ikijitetea ikisema president hakununua? Kwa nini? Because he bought